2025 tarehe 28 Oktoba na 29 tutakuwa tuna uchaguzi. Mchakato wa uchaguzi huu, mtoa mada wa kwanza alisema itategemea tume watakavyoamua vinginevyo, lakini tunatarajia itakuwa na siku mbili. Wasia wangu kwenu, wapo watu ambao watapata nafasi ya siku ile ya kwanza kwa mujibu wa matakwa ya tume yetu na watu wanaohitajika kwenda, lakini wako ambao watakosa ile siku ya kwanza, bila shaka watakwenda siku ya pili. Kupiga kura ukiwa una sifa ni haki yako, na hili kama mtoto wetu tunawaambia, kupiga kura ni haki yako kama una sifa, na asikose mtu kwenda kupiga kura. Kuto kupiga kura ukiwa una sifa na una uwezo wa kwenda na upo ndani ya nchi hii, na kama ulizoea zoea hasa kupiga kura hizo siku za nyuma, hairudi tena. Ukiikosa hiyo unabaki na majuto siku zote. Tuendeleze salama ile, tuendeleze umoja ule ambao Sheikh Majongo amesema watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Hiyo ukisherehesha si vile watu wanavyoitafsiri tu kwamba shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu katika kumcha kwake. Kuna vitu vingi humo ndani unaposaidia we kuhubiri amani, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hili neno la amani kalileta kwenye imani za dini zetu. Kila penye amani Mwenyezi Mungu aliparehemu na kupabariki. Ndiyo maana hata Maka leo penye Qurani ilisema wa hadha albaladi lamin.
Niweze kukupa taarifa, huu ni mwendelezo wa shughuli zetu ambazo tumejipangia kufanya katika kamati yetu ya ulinzi na usalama katika ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, lakini kwa kushirikiana na taasisi zetu za manispaa ya Mjini pamoja na Mji Mkongwe, tunakwenda kama tukiwa watoto pacha. Huu ni mkutano wa 12 tukiwa tunapita katika maeneo tofauti. Tumeshakutana na wavuvi, tumeshakutana na walimu wakuu, tumeshakutana na mabaharia mbalimbali, tumeshakutana na askari jamii, tumeshakutana na makundi mengi. Lakini leo tumekutana na watendaji wetu ambao na wao pia wanahitaji neno la amani na mshikamano kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuthibitishie tu kwamba wilaya Mjini itaendelea kubakia salama, tena salama sana, katika hali ya busara na hekima, bila ya kuwa na matangazo mengi, lakini anotaka kuhatarisha amani tutamdhibiti katika hali ya busara yake.
Kwa jina naitwa Asha Ali Ali. Lengo la kuwepo hapa ukumbi wa Idrisa Abdul Wakili kwa siku ya leo ni kuimarisha amani, usalama na utulivu katika nchi yetu. Sisi kama masheha tumeitwa hapa kwa wilaya Mjini pamoja na wafanyakazi wa wilaya Mjini na wengine ili kwenda kuhubiria wenzetu ambao hawakujaliwa kufika hapa na kuwahubiria jambo la amani na usalama na utulivu. Kama tunavyojua tuko katika kipindi cha kampeni pamoja na uchaguzi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutuliza morali uliokuwepo katika mitaa yetu, hasa kwa upande wa vijana, kwa sababu kama tunavyojua kampeni zina morali, zina matusi, zina nini, lakini tumekuja hapa ili kutuliza. Twende tukawahubiria watoto wetu, vijana wetu katika mitaa yetu, kutuliza morali hizi na kwenda kwa usalama na amani. Wito wangu kwa wananchi pamoja na vijana wangu tuliokuwa katika mitaa yetu au kwa ujumla Zanzibar nzima, Zanzibar ndo hii hii na haibadiliki. Zanzibar ni moja tu. Kwa hiyo tunachoomba kwa wananchi wetu na wananchi wote wa Zanzibar kwa ujumla, tutulize sana morali zetu za ile ushauko katika kampeni, tutumie usalama zaidi na busara.
Katika kampeni zetu ziende salama ili tupate ushindi kwa usalama na tuendelee na maisha yetu. Sasa hivi tuna kampeni lakini tuna uchaguzi, lakini kuna maisha baada ya hayo.
Tumeitikia wito wa kuhudhuria mkutano maalumu ambao umeandaliwa na wilaya yetu ya Mjini, mkutano ambao lengo kuu ni kuhimiza amani katika nchi yetu, hususan kipindi hichi ambacho tunachoelekea cha uchaguzi mkuu ambao tunategemea kuwa mwezi ujao wa Oktoba tukijaliwa. Ukweli kwanza, napenda niwashukuru wote waliotayarisha mkutano huu, hususan wilaya yetu ya Mjini kwa kuliona hili suala zima la amani ambalo ni muhimu sana. Amani iwepo kwanza kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwa sababu bila ya amani hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Na hii nchi yetu alhamdulillah inasifika, tunakwenda nao vizuri, wageni wanasifu vile vile kutokana na amani iliyopo. Kwa hivyo la muhimu sisi sote tukiwa ni wadau wa suala hili, tuna wajibu kwanza sisi wenyewe kujikumbusha umuhimu wa kuitunza amani, na vile vile sisi tuwe mabalozi kwa wenzetu vile vile walikuwa hawapo hapa na wengineko kote, kwamba ni muhimu sana kufikiria swala la amani, kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uchaguzi ulio salama, na atayepata yoyote, atayeshika nafasi yoyote ashike kwa amani na nchi iendelee na shughuli zake kama kawaida. Asante sana.